Ebana Didah afungukia sababu zilizomfanya yeye aweze kuachana na mume wake ambaye alidumu naye for takriban miezi 6 na harusi yao ilifana kweli kweli, jambo ambalo kila mmoja anaumiza kichwa na kusema Didah, mbona umekuwa kama ni mtu wa biashara? Ama siku hizi kuna biashara hizo, kwa maana kwamba unaandaa pati kubwa sana ukiamini kabisa kupitia hii pati na mimi nina jina sasa hivi ni star, nafanya kazi WCB, hivyo nitapata michango mingi sana, nitapata vitu vingi sana. Halafu mnakula dili pamoja na huyo ambaye umemfanya awe mume wake kwa siku hiyo, kwamba litakapopita basi tunagawana vile vitu na mambo mengine kama hayo. La watu wengi sana walikuwa wanafikiria hivyo kwa sababu hakuna mtu aliyefikiria ama kuwaza kwamba Didah angeweza kukaa kwenye ndoa kwa muda mfupi kiasi hiko na mashamsham shamra shamra kama zile mamilioni ya mapesa, watu wamejitoa kweli kwenye ile harusi ya Didah, lakini leo hii kiko wapi? Of course hizo ndo story ambazo watu wengi sana walikuwa wanazieleza huko, ila habari nyingi sana zilikuwa ni za kuhisi kwamba huenda Didah ameachana na mume wake yule meya wa jiji la Ilala, lakini hivi sasa hivi amekuwa si muoga kabisa kuzungumzia ukweli kuhusiana na ndoa yake, na ametoa sababu. Hata siku ile ya Mahaba Ndindindi kupitia Dizzim alizungumza pale kutoa mawili matatu kwa wale wote ambao wanajiuliza kuhusiana na ndoa yake na kusema kwamba haiwahusu wala nini. Of course viatu ambavyo anajua mwenyewe viatu ambavyo amevivaa vimemkaa kiasi gani, vimemtosha ama vimefanya nini. Kwa hiyo haimuhusu mtu yoyote. Lakini kabla ya hiyo kuna kipindi cha kati hapa aliweza kufanya interview na Wasafi na akapata kuzungumza mengi sana. Hapa ndipo alizungumza mengi zaidi na kusema kabisa kwamba kama watu wanahisi hivyo kwamba mimi nimechukua pesa zao, basi watume namba zao za simu mimi niweze kuwarudishia pesa. Can you imagine mtu anazungumza maneno kama hayo? Wengine wanaweza wakasema kama ni jeuri ya pesa, lakini kiukweli kabisa mtu mnaweza mkafurahia ndoa, ameolewa, amefanya nini, lakini ya mule ndani hakuna mtu ambaye anaweza kuyajua wanayapitia kiasi gani ama ni magumu kiasi gani. Yeye mwenyewe alivyokuwa kwenye ndoa ameona kabisa hapa hapana, kwa kweli. Hivi kweli nifurahie tu jina la ndoa inipe heshima, lakini humu ndani mambo meusi. Nawezaje kukaa wakati nina nyota ya ndoa? Hata kama nikitoka hapa naweza nikaachika asubuhi na usiku nikaolewa tena. Ya nini? Kwa hiyo yeye ameondoka kwa sababu anatakiwa awe na furaha, sio uangalie watu watakuonaje, sio wamechanga michango yao. Anakwambia ndoa ni furaha. Ina maana katika huba ama katika mahusiano yake na huyo mwanamume ambaye alifunga naye ndoa hakukuwa na furaha, ndani kulikuwa na vipigo ama ni kitu gani? Ngoja nikupitishe kwenye maneno ambayo amekuwa akiyazungumza yeye Didah kupitia interview mbalimbali ili uweze kupata picha ya halisi ya sababu za ni kwa nini yeye ameweza kuachana na mume wake. Na je, vipi kuhusiana na masuala ya taraka? Na je, yuko tayari tena kuolewa kama ilivyokuwa kwa Esma? Esma alikaa kwenye ndoa miezi mingapi? 3. Alafu akaweza ku break up, yani hivyo. Lakini Esma Platnumz alivyokuja kuzungumza, watu wengi sana walimnanga, akamwambia oh, wewe haukai kwenye ndoa, hiyo ni ndoa ya 3, sijui ya ngapi, nini nini. Lakini baadaye alivyokuja kueleza sababu za ni kwa nini ameachana na Msizwa, kila mmoja alibaki mdomo wazi kusema la, Msizwa kumbe ndio ulivyo hivyo. Watu mnakuwaga mnaficha makucha yenu sana pale mnapoanza mahusiano, lakini mnapoingia kwenye ndoa watu mnaanza kufichua. Mara Msizwa, Esma Platnumz alituambia kwamba ni mtu ambaye anafanya zile biashara haramu, mara sijui yuko na mke wa Rikadomo, mara sijui ni nini, yani mambo mengi sana. Na kwa upande wa Didah pia kuna vitu vingi sana ambavyo amevieleza, japokuwa hajaeleza direct kwamba yule mume wake meya wa Ilala kwamba yuko na tabia hizi hizi, lakini kutokana na haya ambayo ameyazungumza unaweza ukaona kabisa kwamba kuna vijitabia fulani hivi ambavyo alivikuta ndani ya ndoa, alafu yeye hakuvipenda. Anahitaji kuwa na amani. No matter nimeolewa na mtu mkubwa kiasi gani, no matter sherehe yangu ilifungwa ilifana kiasi gani, lakini je, nina amani? Baada ya yote kutokea nina amani? Okay. Didah anakuambia kwamba haiwahusu. Yaani yeye kuachana na mume wake ndani ya kipindi kifupi sana haiwahusu. Anakuambia mimi ndo najua viatu vyangu vimenikaa wapi. Kwa hiyo haiwahusu. Waendelee kuenjoy mambo yangu matamu, lakini sio kujua maisha yangu zaidi. Kwenye ndoa nimedumu au sijadumu sio mambo yao. Na ikitokea ndoa nyingine naolewa, kwani kuna shida gani? Hata zikifika 10 tatizo nyota. Anakuambia na nyota za kuolewa jamani yeye. Yaani kwamba nyota zipo, kwa hata kama zikifika ndoa ngapi ndoa ngapi huko, as long as inaonekana kabisa ni official, nimeshaachana na mtu fulani amenipa taraka, basi haina shida, ni ruksa ya mimi kuolewa na mtu mwingine jamani. Ingekuwa mume kafariki hapo ndo unakaa eda kama miezi mingapi huko ile, lakini mtu hivyo anakuambia mimi naweza hata nikaachika asubuhi na usiku nikaolewa tena. Tatizo ni nyota. Lakini pia hizo habari za yeye kudumu kutokudumu anakuambia Shida zetu. Yani kwamba wala sio shida zake. Yani kwamba haituhusu hata kidogo. Ukitaka kumfuatilia wewe, fuatilia kazi zake, lakini sio maisha yake. Kwenye interview zilizopita aliwahi kuzungumza hivi. Anakuambia kwamba ishi maisha yako, inatakiwa uwe na furaha, so uangalie watu watakuonaje, sijui amechanga michango yao kiasi gani. Anakuambia ndoa ni furaha, ndoa ni amani. Kama hauna furaha na amani, unataka yani, kama huna furaha na amani unataka kung'ang'ania, yani unamng'ang'ania huyo baba yako mzazi ili uweje? Unang'ang'ana sehemu ambayo hata uking'ang'ania haitaki kung'ang'aniwa. Kwa nini unang'ang'ania sehemu ambayo inakupa maumivu jamani? Kwa nini ukae hapa wakati anakwambia ndoa ni furaha? Eh bana, unataka kung'ang'ania hapo ili iweje? Kuna kitu hapa amekisema kwamba unataka kupata tuzo au vipi? Jamani, anakwambia mwenzetu, unaona mwanaume anakustress basi njia nyeupe. Unataka kupata tuzo mwenzetu, ukiona mwanamume anakustress basi njia nyeupe. Huyo ni Didah. Unajua mara nyingi sana unaweza ukajifunza vitu kupitia watu. Unapoona ndoa naona kuwa na kibuhebuhe, jamani wenzangu wote wameolewa, nimebaki peke yangu. Mama wakikuhadithia yale ambao wanakutana nayo huko, unaweza ukasema mimi jamani naomba tu niwe nisiolewe. Yes, nikae tu na maisha yangu hivi hivi. Kwa hata katika haya maisha ambayo anayapitia Didah, wengine wanaweza wakahisi kama sijui ni mwanamke wa aina gani, kila ndoa anaolewa alafu anaachika. Anaolewa alafu anaachika. Wengi sana walimnyoshia vidole Didah na kusema shida kubwa ipo kwake. Yaani kwamba shida kubwa sana anayo Didah. Kwa sababu gani kila mwanaume amwache? Yeye ana kitu gani? Lakini hapa Didah anajaribu kutuambia kwamba kote huko anakopita na maana furaha hakuna. Kwa nini ang'ang'anie sehemu ambayo inamstress? Kwa nini ang'ang'anie sehemu ambayo inamkosesha amani wakati ndoa ni furaha? Ndoa ni sehemu ambayo ukitakiwa yaani unatakiwa uingie pale, yani uweze kupata amani, furaha, yani zile stress zote za huko nyuma watu ambao ulishawahi kujihusisha. Yaani ziwe ni historia tu, unajua. Kwa anakuambia kabisa unaona mwanaume anakustress basi njia na nyeupe. Haukuambiwa yupo, uliambiwa wapo. Sijui umemuelewa, anakwambia haukuambiwa yupo ila uliambiwa wapo, kwa maana ya kwamba hayupo mwanamume mmoja. Wapo wengi sana ambao unaweza ukampata mtu akatuliza nafsi yako. Na anakwambia kwamba ukiona yamekushinda usiogope. Anakwambia wenye woga na maisha ndio huwa wanang'ang'ania sehemu ambayo sio. Yaani kwamba wanaoga kwamba mimi shangazi hivi jamani, shangazi kweli kile kitchen party chake alichonipa pale siku ile alivyonifunda. Leo hii nimekaa kwenye ndoa mwezi mmoja, kweli mimi mama mdogo nitamwambia nini? Kwa anakwambia wenye woga ndio huwa wanang'ang'ania, ila ukiona yamekushinda usiogope, shangazi ataongea nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini zaidi ndoa nani, Didah amekwambia kwamba hii ni ndoa ya 4. Kwa hata zije 6, 7, 8, amezaliwa na nyota ya ndoa. Ehe. Na wale ambao wanahisi kwamba mimi nimekula michango yao sijui ni na nini, watume namba zao za simu niwarudishie michango yao. Na pia amesema kwamba hajapata taraka. Basi, na akipata taraka yake basi ataiposti kwenye mitandao ili watu waamini rasmi kwamba yeye ameachika na kuwa huru zaidi kuingia kwenye ndoa nyingine. Kwa maana kwamba hivi bila taraka mtu sasa akitaka kukuoa si lazima atajifikiria kwamba hapa inakuwaje kuwaje. Lakini kwake sio kwamba amekata tamaa kutokana na yote ambayo anakutana nayo. Unajua kuna wengine wanakata tamaa kwamba ndoa ya kwanza imekuwa hivi, ndoa ya pili imekuwa hivi, ndoa ya tatu imekuwa hivi, ndoa ya nne imekuwa hivi, kweli niolewe tena? Lakini yeye anakuambia mimi hata zije 5, 6, 7 hata 10, mimi ninachohitaji ni amani. Ndio hivyo bana, kwenye maisha kuna kuzunguka sana. Kwa huku kote labda Didah anapitishwa tu, mtu wake sahihi bado hajakutanishwa naye, lakini watu wanajiuliza jamani, ndo ndoa ya 4? Kila siku watu ndo wawe na kasoro tu. Ina maana wewe hauna kasoro Didah? Ndio hivyo jamani. Wengine wanasema labda kuna vijitabia ambavyo Didah anavyo, kwa sababu mwanaume anapokuoa anahitaji uwe mtulivu nyumbani, kazi zake ukiachana tu na mahaba mengine hayo, akuone basi umempikia, akuone umemfulia, akuone hivyo. Sasa Didah ni mtu busy jamani, mara yuko huko ofisini, mara biashara, mara leo Dubai, mara wapi. Ana huo muda kweli wa kukaa hapo na kumpikia ama kumfulia mume, ama ndo kila kitu mfanyakazi? Kwa wengine wanasema kwamba huenda shida ya Didah pia iko hapo. Anyway, drop comment yako hapo uniambie, je, unahisi sababu kubwa ni mwanamume ndo kazingua ama Didah mwenyewe, kutokana na hizi sababu ambazo amezitoa kwamba yani hakuna amani. Ya kitu ambacho kinakosesha amani kwenye familia ni ule ugomvi, yani marumbano ya hoja. Kila dakika watu ni 1 2 3, yani hamkai mkazungumza vitu vizuri, bali ni makwaruzano tu, hakuna mtu anayemuelewa mwenzake. Kwa Didah akaona yeye, jamani, kwani napewa tuzo mimi? Ngoja niondoke zangu. Wapo wengine huko, sijaambiwa yupo, ila wapo. Kwa hiyo naamini kwamba wapo wengine wengi tu ambao wananisubiri. Kwa hiyo ndio hivyo, ametuthibitisha kwamba ni kweli kabisa ame break up ama ndoa yake imevunjika ambayo ilidumu kwa muda miezi 6. Drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nakutakia.